E bwana, mambo vipi? Ni kwa wakati mwingine mzuri tena zaidi, sisi kama Vinei ambao tunakuandalia mambo mazuri kila wakati. Leo tumekuletea moja ya jambo muhimu sana, na ukimaliza kutazama video hii hadi mwisho, ukifanikiwa kutazama video hii hadi mwisho, utajifunza na jinsi gani ya kujua kama simu yako inadukuliwa, yaani taarifa zako zinachukuliwa na simu nyingine, au unavyopigiwa na kupiga unasikilizwa na mtu mwingine, au SMS zako zinapitia kwa mtu mwingine. Pia ukimaliza kutazama video hii utajifunza ni jinsi gani ya kujitoa kwenye udukuzi huo. Utajifunza ni jinsi gani unaweza ukajitoa kama simu yako imedivetiwa au imefanyiwa udukuzi aina yoyote. Mbinu ya kwanza tutaenda kukuonyesha ni kwa kutumia kodi, na mbinu ya pili ni kwa kutumia uchunguzi wa simu nzima, kwa sababu mbinu za uchunguzi kwenye simu ziko mbili. Ya kwanza ni kwa kutumia namba ambazo zimezoeleka, na mbinu ya pili ni kwa kutumia application ambazo zinajificha ndani ya simu. Tutakwenda kukuonesha namba za kuminya ili ujitoe katika udukuzi. Tutakwenda kukuonesha jinsi ya kuzifukunyua application ambazo zinakuchunguza wewe kwenye simu yako. Ni muhimu kufahamu hili kwa sababu unaweza ukahisi labda huwezi ukachunguzwa, lakini huwezi jua mtu anataka nini kutoka kwako. So ni muhimu kufahamu hili na ukajaribu, kwa sababu haichukui muda wala haihitaji pesa. Kwa hiyo ukijaribu hutapungukiwa chochote zaidi, itakusaidia tu kujua kama uchunguzi ili uwe huru zaidi au unachunguzwa na ujitoe katika uchunguzi huo. So kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ili uendelee kupata video kama hizi na zingine nzuri zaidi kutoka kwetu, hakikisha unagusa batani nyekundu iliyopo hapo chini subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea baada ya kusubscribe ili uwe unapata taarifa kila tunapoachia video mpya. Kwenye simu yako minya namba nyota reli 21 alama ya reli ili kujua kama simu yako imedukuliwa, yaani SMS unazotuma au kutumiwa unapopiga simu au kupigiwa imeelekezwa kwenye simu nyingine. Namba hizi zitakusaidia kutambua nani nani aliyekufanyia hivyo. Kwenye simu yako minya namba reli reli 002 alama ya reli ili kusitisha udukuzi wowote wa namba katika simu yako na kufuta call forwarding pamoja na diversion yoyote kwenye simu yako, yaani hii tunaita kujiweka huru. Ni pia kwa kuwa mtu anaweza akakuchunguza kwa kukuingizia application kwa siri inayojificha na kukusanya data zako kisha kutuma kwake. Basi mbinu ya kujitoa na kujua kama je, application zinazokuchunguza zipo kwenye simu yako au hazipo, ni muhimu pia kufanya hivi kwa sababu huwezi jua. Unachotakiwa kukifanya ni rahisi sana. Fungua application yako ya Play Store, kisha gusa mishale mitatu yenye maana ya option. Utakuta neno Play Protect. Hakikisha Play Protect iko on. Kama ipo off, hapo ndipo uchunguzi unafanyika kwenye simu yako na taarifa nyingi zitachukuliwa katika simu yako. Lakini Google wameamua kutoa ulinzi katika simu zote za Android ambayo itakusaidia wewe kugundua application ipi ni haifai katika simu au ni application ipi ina virus ambazo zinaweza zikabeba data zako na kutuma sehemu nyingine. Kama ipo on, hakikisha unaiweka off, kisha iweke on tena. Baada ya hapo itaanza kuscan. Ikianza kuscan, itascan application zako zote za kwenye simu, hata zile ambazo hauzifahamu na zile zilizojificha kabisa, zilizopo ndani ya system ya simu kabisa. Baada ya hapo, ikimaliza, kama hakuna application inayofanya udukuzi, itaandika hakuna application iliyopatikana. Lakini kama kuna application yoyote inayofanya udukuzi au inayofanya uharibifu katika simu kwa makusudi,
Basi itaonyeshwa na itafutwa automatically na Google Play Protect. Kama unavyoona, hii ni application ambayo imeingia kisiri bila ruksa na kazi yake ni kuchukua data, na baada ya kuscan Play Protect imeifuta application hiyo juu kwa juu. Kitu kingine ni kushauri tu ni kwamba epuka kugusa linki zisizoeleweka. Linki zote zinafahamika, kwa hiyo usipende kushawishika kugusa linki zisizoeleweka. Hakikisha linki unaifahamu kwamba nikigusa linki hii ninaelekea wapi. Linki nyingi zimeanzia m.youtube, m.facebook, hizo zinafahamika sana, m.playgoogle, lakini unakuta linki ina maneno mengi yasiyoeleweka. Unakuta linki ni kama imeandikwa WhatsApp, lakini ukitazama herufi hazijatimia kwamba ziunde neno WhatsApp. Epuka linki hizo, hakikisha unaangalia linki ina neno ya sehemu husika. Kama ni linki ya WhatsApp, hakikisha ina neno WhatsApp. Kama ni linki ya YouTube, hakikisha ina neno YouTube. Kama ni linki ya sehemu yoyote, hakikisha ina neno ya sehemu hiyo. Lakini ukiona unaambiwa kwamba linki inakupeleka sehemu fulani, lakini katika linki kuna maneno yasiyoeleweka, jaribu kuachana nayo. Kitu kingine, jaribu kutunza password ya email yako, kwa sababu password ikipatikana na wadukuzi na akipata email yako, anaweza akafanya mengi sana katika simu yako bila wewe kujua. Anaweza hata akatumia simu yako akiwa mbali bila wewe kujua. Anaweza kugombanisha na watu, anaweza akaharibu mipango yako. So hakikisha unatunza email. Hakikisha password ni yako peke yako.
Tumeunda video hii kwa faida ya mtazamaji. So wewe kama mtazamaji, ili uendelee kufaidika zaidi, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata video zetu ambazo zitakupa mambinu na maujanja kibao kuhusu teknolojia na mambo mengine makubwa zaidi. So mimi wananiita Adobe Panther na hii ni Vinei TV. Gusa alama ya like ili kutupa motisha zaidi na morale wa kufanya vitu vizuri zaidi kwa ajili yenu. Share kwa wengine wapate kuiona hii, na ukiwa na lolote usisite kutoa comment. Tuna mbinu nyingi na vitu vingi ambavyo tunakuandalia vitakuja kwa ajili yako, so ili usivikose, hakikisha umesubscribe. As I say, they call me Panther. Goodbye.